Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu min a'mali salihati sufana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala nuri al-anwar. Allahumma salli ala habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina tabauhu ila yaumi tubla al-asrar. Amma ba'd. Alhamdulillah, Allah kwa kudra yake amenijalia mimi tena kufika mwezi wa Ramadhani katika msikiti wa Masjid al-Aman. Allah kwa kudra yake akanijalia imamu ustadhi wangu ambaye kwamba ni Ustadh Mahmud akanikaribisha tena wa Masjid al-Aman. Allah kwa kudra yake akanijalia nikaweza kuja kuhudhuria swala ya dhuhuri Masjid al-Aman. Allah kwa kudra yake akanijalia nikaweza kujipanga na kiti na video yangu ndani ya Masjid al-Aman. Allah kwa kudra yake akanijalia nikaweza kutoa hindi yangu kwamba nimeanza inna lillahi ibadan futana kwa kudra yake. Mafhumu. Na huyu huyu Allah atanijalia baada salati al-asri niende kwa Meru nichukue miraa niiweke mpaka baada al-maghrib, nikishafuturu nichonge miraa yangu nile gahwa yangu mpaka nilale, mpaka baada salati al-ishai nishrab gahwa yangu ama shahi yangu ama juisi yangu nilale niongoje kiamu leli kwa kudra ya Allah. Ama sio? Badalat al-uqul, hii haingii kwa akili wala ama ingia kwa akili? Hebu nijibuni, ingia kwa akili? Kwa nini ya kwanza imeingia kwa akili? Na hii ndio mada yangu, ma huwa al-qadar. Yani mwanzo niliposema mazuri yote ya kualikwa hapa kwa qadar, kwa qadar, kwa qadar, kila mtu asema ma alhamdulillah. Lakini nilipogeuka kwa Meru, si kullu shay'in bi mashi'atillah. Jaa Jibril ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yudarrisu ashabi fasala Jibril wa ashabu an-nabiy radhiallahu ta'ala alayhim la ya'lamu annahu Jibril fasala an-nabiy as'ilatan kathira famin mas'alati sa'ala an-nabiy kam arkanu al-iman faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arkanu al-iman an tu'minu wa malah wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir as-sitta wa bil khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kwa nini mwakataa mimi nikienda kula miraa kwa kadari ya Allah ni khairi na shari? Nafikiri mwafahamiana na mimi eh? Ikiwa arkanul imani nguzo ya sita ni kuamini qadari ya Allah, kisha tukasema khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kwa nini khairi ya kuja msikitini mmekubali, lakini shari ya kwenda kwa Meru na kuchukua miraa na kula mpaka baada salat tarawih mmeikataa? Fa'ud adh-dhamiru ila sahibi adh-dhamir.
Allah asema, Mtume asema, arkanul imanu sita, an tu'minu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kisha hapa akusema wal yawmil akhir, bali akasema wa bil yawmil akhir, kwa sababu akhira si watu wote wanaamini. Kuna tashwishi, wengine wanasema la ba'd, hakuna kufufuliwa, ndio akekabe pale wa bil yawmil akhir, kisha akaenda wa bil qadari kekanabe, kisha akasema khairi ama khairihi. Allah katika Qur'ani akileta masala ya khairi na shari hati dhamiri, wala nabluukum bisharri wal khairi fitna, si wala nabluukum bikhairihi wa sharrihi fitna. Fahamiana, huyu ni Allah na hii ni hadithi ya Mtume. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu, na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si Mwarabu, lakini maneno yake ni ya Kiarabu, Kiarabu cha Allah, sio Kiarabu cha Mtume, kwa sababu hakuna Mwarabu atakayezaliwa ishike Qur'an aweze kuisoma mpaka aende madrasa kafundishwe. Fahamiana? Kwa hivyo Kiarabu cha Mwenyezi Mungu sio Kiarabu cha Mtume na ahali wake. Kiarabu cha Mwenyezi Mungu ni chake yeye mwenyewe, na ndiyo Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume aregeshe dhamiri kwa mwenye lugha. Alif Lam Mim Ra tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Hii dhamiri ya khairihi ya sharrihi, Uswahili ndio tunaregesha kwa Allah. Nafikiri mmekubaliana mimi, Uswahili ndio tutaregesha kwa Allah, lakini sio hukumu ya hiyo dhamiri. Hebu iregeshe dhamiri kwa mwenye dhamiri. Khairihi, khairi yake Allah. Khairihi hata kama ni kidogo ni khairi yake. Neema yake hata kama ni kidogo, la tuhsuha. Neema moja hata kama ni kidogo, wenyewe wanasema uangalie kidole cha gumba hichi. Jaribu kufunga kifungo chako cha nguo bila kutumia kigongo cha kidole, ndio utajua kheri ya Allah ndogo ni kubwa, kwa sababu yeye mwenyewe ni kabirul mutaali. Mimi nikisema mtoto wa ndovu ni mdogo, je, mtoto wa ndovu wamfananisha na mtoto wa mbuzi? Bimaana Allah anakubali kheri yake, hakuna kheri ndogo kwa mwanadamu. Kwa hivyo na shari, hakuna shari ndogo. Ukiwa na njaa usiseme ni kadari ya Allah. Ukikosa kazi usiseme ni kadari ya Allah. Wewe wajua kadari ya Allah, shari ya Allah wajua wewe. Waulize akwamu waliopita ndo wanaitambua shari ya Allah, ile shari unayoregesha ndo anajua. Hakuna katika ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala katika kadari yake kuna shari, hakuna. Na hili litakuwa geni kwa watu wengi, kwa sababu watu wanaenda na mazoea, ada. Watu wanaenda na mazoea. Mfano mmoja naweza kuwapiga, alafu tuingie katika mada yetu. Nafikiri Ramadhani iliyopita nilikuja kueleza, na naweza tukawachanga changa hapa mpaka wazee tukauliza, mzee, ukija ukiswali baada ya salati ya ishai, swala unaswali baada ya ishai, salati isha mwezi wa Ramadhani swala gani? Tarawih. Wewe mzee tarawih, wewe kijana imamu tarawih. Ni ada, watu wamezoea baada salati lishai wanakuja kuswali salatu tarawih, lakini sijaonapo mimi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kufaradhiwa swala inayoitwa salatu tarawih, ama amewahi kufanyiwa sunna salatu tarawih. Katika Qur'ani kuna swala mbili tu, ya ayyuhal muzammil qumil laila nisfahu au inqus minhu au zid alayhi warattilil qur'ana. Kuna kumil laila qiyamul layl, na kuna swala pili wa minal layli fatahajjad nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Sasa hii swala inaitwa salatu tarawih, na mimi najua mtafikiana na mimi, anayetoka nyumbani, innamal a'malu binniyati. Wewe umetia nia unakuja salatu tarawih. Aina salatu tarawih? Ni adi, watu wamezoea na wakazoezeshwa na wakakuwa hivyo hivyo, wanaenda hivyo hivyo, kuwa mtu anantiania akitoka nyumbani akija msikitini siku mwezi wa Ramadhani baada salati lishai na kuja kuswali salatu tarawih. Na tukaeleza Ramadhani iliyopita istilahi na lugha, tarawih ni maana tarwih. Mtume alikuwa akiswali raka nne baadaye akiketi. Kile kikao ndio watu walimuuliza ashabi Rasulillah, mbona waswali raka nne baadaye waketi? Anaambia ile ni tarwih, kile kikao kinaitwa tarwih, kupumzika. Ikaja maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawihul quluba sa'atan ba'da sa'a, zipumzisheni roho zenu baada ya muda. Kwa hivyo maana tarwihi ni kule kuketi. Kwa hivyo ukitiania unakuja kuketi msikitini. Hii swala baada ya isha inaitwa qiyamul laili. Baada ya kulala ukiamka kama ile ambayo mtaanza leo inaitwa tahajjud, na ndio ilikuja katika nafsi ya Qur'ani, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Ndio ikaja tahajjud, wa minal laili fatahajjad nafilatan lah. Mazoea na qadari pia hivyo hivyo ni mazoea. Na leo ndio nilimwambia imamu wangu kuwa nitaweka mada hiyo kulingana na uchache wa elimu ambao kwamba walimu wangu wamenifundisha na Allah amenipa taufiki. Ma huwa alqadar? Tuelewani, qadari ni nini? Nimepitia vitabu karibu havipungui 10 vya wanachuoni kuchambua kilma cha qadar, wakachambua kwa kila aina, lakini nikaja mimi nikazikusanya yale maneno yao, nikaona wote wanalenga mahali pamoja. Ni kama vitabu vya Allah ni vinne: Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, lakini vyote vinalenga nini? Al-ma'bud, vinalenga kuabudiwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Itakavyosemwa iseme kwa Injili, itakavyosemwa iseme kwa Taurati, itakavyosemwa iseme kwa Qur'ani, lakini almuhimu lengo ni kumwabudu huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hawa wanachuoni walikuja na lugha nyingi, lakini mwisho nikaja nikapata ya kuwa lengo lao wanamaanisha alqadar huwa aslu shay'in. Qadar ni asli ya kitu, asli, nature. Nikajiuliza, ikiwa nitasema qadar ni asli ya kitu, lazima mtoe nasi katika Qur'ani, ama a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar wama amruna illa wahidatin kalamhil basar. Wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Katika Qur'ani kuna lugha ya Mwenyezi Mungu hutumia ndani ya Qur'ani. Moja katika lugha ni kuifahamu hii qadar. Kuna lugha katika Qur'ani inatumika kama jaala, na kuna lugha katika Qur'ani inatumika kama khalaqa. Na ndiyo Allah kabla hajamuumba mwanadamu alitumia kilma cha jaala, alipomuumba mwanadamu akatumia kilma cha khalaqa. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun ay ja'ilun fil ardi khalifa. Hii ni kabla ya kuumbwa mwanadamu, Allah anazungumza na malaika. Baadaye Allah anamuumba mwanadamu akaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Khaliq. Hivi vilma vina changamoto katika Qur'ani. Twende kwa qadar. Allah alikuwa peke yake, baadaye akaumba viumbo.
Viumbe, takwambia viumbe. Katika Qur'ani kuna aya mbili. Kuna aya Allah yasema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Hiyo ni aya ya kwanza. Na kuna aya katika Qur'ani Allah sema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Sasa ipi ni qadar na ipi ni qadha? Yani jaal. Fal aslu al qadar huwa al aslu. Asli ni ile yake yeye mwenyewe, Allah anajishuhudisha yeye mwenyewe, shahida Allah annahu la ilaha illa hu. Hiyo ndio qadari ya Allah. Allah amejikadiria kuwa hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi, al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Walipokuja viumbe, Allah akajua hawa viumbe kupitia shetani wataabudu vitu vingine, fahakama min al-qadar, Allah akahukumu kutoka kwa kadari yake kupitiana na hawa viumbe, ndio akasema waqadha rabbuka alla ta'budu. Kwa hivyo al-asli ni shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Kuna qadar na kuna qadha. Qadar ni asli ya kitu. Hilo la kwanza. Twende katika maumbile. Allah anasema katika Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Alhamdulillahi alladhi khalaqa, ndo asli, as-samawati wal ard wa man fihinna. Wa man fihinna ni zile ash-shamsu. Allahu khalaqa ash-shamsa wal qamara, hiyo ndo qadar. Baadeni Allah faja'ala min ash-shamsi yakhruju siraja wa ja'ala min al-qamar yakhruju nura. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ja'ala ash-shamsa, si wa khalaqa ash-shamsa, wa ja'ala ash-shamsa siraja wa ja'ala al-qamara nura. Kwa hivyo al-asli ni makhluq, kile vile kilivyoumbwa, ile ndio qadar. Ikija ikiturn over, there is a reason, sio Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna asbabu imepelekea mpaka kitu kikabadilika, na ndiyo Allah akaanaleta kitu cha jaala au qadha, kwa sababu ni hukmu, yafalu Allahu ma yashau biqudratihi. Allah anafanya vile anavyotaka kupitia na kudra yake. Yani nyinyi wanadamu mkiamua mwenda hivi, Allah anabadilisha kadara yake kulingana na iradatikum. Nyinyi mumetaka mwende hivi, Allah anahukumu mwende hivyo. Kwa hivyo tutapata picha reality kuwa maana alqadar ni aslu shay'in, asli ya kitu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala sema wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Tuje kwa main point. Jana shekhe letu amekuja kuelezea hapa kuhusu vile mwanadamu alivyoumbwa. Tuje mimi na wewe tuipate reality ya qadar na reality yetu sisi ambao kwamba tumebadilisha kaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu ametanguliza haya maneno jaala, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa ni title iliyopewa kwa mwanadamu, sio jina la mwanadamu. Ni kama vile rais hutangulizwa ile title yake ndio akatanguliza jina lake, kama sio our president, honorable president William Ruto. Yani kwanza unatanguliza title, na ndio Allah alimtanguliza huyu mwanadamu title yake ndio muhimu, kwa sababu ndio kazi yake. Ndio akaja Allah akasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa ni title. Allah akamtuma malaika aje aokote matope matope katika kila ardhi, akazileta kule. Allah subhanahu wa ta'ala akatumia kilima cha khaliq, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Hakutumia jaala.
Na tukipata faida, we mwanadamu jiangalie vizuri, jiangalie vizuri vile ulivyo unique kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah viumbe vyote aliviumba kupitia na maneno. Fasubhana alladhi, Allah subhanahu katika sura Yasin, idha arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah alikusanya nuru, akaiambia nuru kuwa malaika kama malaika. Allah akaiambia ardhi na mbingu kuwa ardhi na mbingu, na viliomo katika siku sita vikawa. Allah akamkadiria vingine kwa kafu na nuni, lakini huyu mwanadamu alimuumba in a special way, in unique. Hakuna hata hadithi ambayo kwamba ni dhaifu. Allah alikusanya matope, akaiambia ile matope kun Adam, ikawa matope. Bali Allah aliacha shughuli zake zote, akaconcentrate biyadaihi sharifain, kwa mikono yake mitakatifu akakuumba mimi na wewe, ambaye leo tunamtukana, tunapeleka kadari zote za shari min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alikusanya matope, akaacha kila kitu, akachukua mikono yake akakutengeza kichwa chako, masikio yako, miguu yako, baadaye akakuvivia katika pumzi yake min ruhi. Hii ni way ambapo kwamba it's unique kwa mwanadamu peke yake, hakuna kiumbe chengine, ni Allah subhanahu. Alipomuumba huyu Allah na ukubwa wake na utukufu wake na lutfi yake na rahma yake Allah. Leo mnafikiri Allah anaweza kumfanya mwanadamu hawezi kula mpaka afanye kazi? Leo mnamfanya huyu Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumfanya mwanadamu akikosa pesa, amekosa nyumba, amekosa mke, amekosa kila kitu, akona stress. Leo mnamfanya huyu Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumpa mwanadamu ugonjwa. Leo nyinyi mnamfanya huyu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anakadiria maisha magumu kama leo. Katu inna Allaha jamilun la yuhibbu illa aljamala. Allah ni mzuri na hasifiki wala hataki wala kipani wala hapeani isipokuwa ni kizuri. Labda hujaelewa wewe, ibtilai kukupita hujaelewa. Allah akikwambia ibtilai imekupata wewe usubiri, amekumaanisha kuwa ni huyu mwingine ambaye kwamba amekusababisha wewe ibtilai hizo, subiri kwa ajili yake, mimi nitakulipa. Sio yeye kakuletea shari bana. Allah subhanahu wa ta'ala baadaye akamtia wapi? Wa qulna ya Adam uskun wa zawjuka aljanna. Mufassiruna wamekubaliana kabisa, ijapo ikhtilafati ziko nyingi, lakini nenda kwa Tabari, nenda kwa Qurtubi, nenda kwa Ibn Kathiri, nenda kwa Jalalain, wamekubali hii janna kwa sababu iko alif na lamu, ni maarifa, ni ardhi specific. Allah amemweka mwanadamu katika maisha yake ya duniani, sio ile janna ambayo kwamba ni ya aljazau. Wakatoa na dalili ya kuwa hii janna aliyoingizwa pepo ingekuwa ni ile janna ya aljazau, huu shetani aliingiaje? Na kule janna kuingia shetani? Walikuwaje uchi hawa Adam baada ya kula ule mti? Watamwasiaje Mwenyezi Mungu ndani ya pepo? Na janna ya jazau, na hakuna maasia wala hakuna ibada. Kwa hivyo wakaja mkusanyiko wanachuoni wakasema hii ni ardhi iliyoinuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kabla ya kuumbwa mwanadamu hapa duniani kulikuwa na viumbe. Viumbe hiyo walikuwa kina nani? Malunina, hawa majini hawa na mashetani na waovu wote ndio walikuwa huku duniani. Huyu Allah, huyu Adam akawekwa katika janna, ardhi iliyonyanyuliwa yenye rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, alla tajua fiha wala ta'ara wa alla tadhma'u fiha wala talha.
Hii ndio kadari ya Allah kwako mimi na wewe mwanadamu. Hii ndiyo asli ya Mwenyezi Mungu kumuumba huyu mwanadamu. Hii dunia yetu ya leo sio kadari ya Allah. Na mwanachuoni wote atokezee, hii dunia ya leo sio kadari ya Allah. Hii ni qadau min alqadar. Allah alipokuumba wewe na mimi alituweka mahali ambapo kwamba hatufai kuteseka, tukaletewa na mke, hakuna masala mengine. Kilichotutoa mimi na wewe katika ile ardhi ni nani? Ni nani? Allah. Ukinijia mimi ukiniambia, lakini ilikuwa ni asbabu katika asbabu kupatia dhuria, hata kule peponi kwa kupatikana dhuria bila watu kuingiliana. Kwani Allah anashindwa kuambia viumbe kuweni, akaomba viumbe vyote ndani ya pepo? Tutakuja katika asbabi, hujui asbabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya direct na indirect. Kadari ya Allah amemjalia mwanadamu amwe katika maisha mazuri, maisha ya kula. Hii pesa mwanadamu alikuja akabadilisha system mwenyewe. Ndiyo jana ustadhi shekhe wetu akasema, huyu Adam, hizi lugha zote ambazo kwamba ziko hapa zilikuja vipi? Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ana aya anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Basi Allah habadilishi system ya maisha ya mwanadamu mpaka abadilishe mwenyewe. Na mwanadamu hakuna aliyoumbwa ambaye kwamba anakosea, na Mwenyezi Mungu hatoenda kumchoma huyu mwanadamu aliyomuumba na mikono yake, akavivia roho yake, akamwekea adhabu alimu mwanadamu kwa sababu amekosea. Katu hawezi, ila atamchoma kwa sababu nyingine. Salamu qawlan wamtazu al-yawma ayyuhal alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wala tattabi'u khutuwati. Allah atakuchoma wewe kwa sababu umemfuata huyu, sio kwa sababu ya dhambi lako. Na huyu ndio huepuka lawama kwa Allah. Falamma qala al-insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Na ndiyo haya maisha yetu tunaishi leo, maisha yetu tunaishi leo ni mipangilio na system ya Ibilisi mal'un. Hakuna qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qadari ya Allah ni kutumizia wewe mitume, qadari ya Allah ni kunyosha wewe, qadari ya Allah ni kukuwekea maghfira baada ya kukosea, baada ya kumtii na kumwabudu Ibilisi. Qadari ya Allah kukuwekea maghfira. Haya mengine ya maisha magumu ni wewe mwenyewe. Haya mengine ya taabu ya maisha ni wewe mwenyewe. Haya mengine ambayo kwamba unakumbwa katika masala maisha ni wewe mwenyewe. Msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambiaje Mtume sallallahu alaihi wasallam katika system ya maisha. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Hii ni aya katika Qur'ani, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi na wewe tumekuja na Uswahili tumeutia katika dini. Mtu akiachana na mke wake, Allah amepanga baada ya miaka 2 tuachane, basi ni kadari ya Allah. Nani amekwambia wewe? Wewe umeandikwa kazi ukafanya uovu wako ukaiba ukafutwa kazi, wasema majaliwa haya, Allah amejalia kadari yake, kazi imeisha, kazi imeisha. Nani amekwambia hivyo? Nani amekwambia Allah anampangilia mwanadamu mambo mabaya katika maisha yake? Ma asabaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin indik ya Muhammad.
Famin indik ya Muhammad, lolote ovu, sayia ni lolote ovu. Njoo nitafutieni katika qadar. Qadari ya Allah ni kumpatia mume mke, kama vile alivyomweka Adam, baada ya muda akampatia mke. Hiyo ndio qadari ya Allah. Hii talaka talaka hizi zichunguze, na Allah hakuficha. Ma farratna fil kitabi min shay'in, Allah hakuacha kitu katika maneno yake, kawapatia wazi. Nyinyi ansakum shaitan, shaitani anawasaulisha mpaka mnakuwa mnamsukumizia Allah matakataka yote, ndio jala Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio system ya shetani katika ulimwengu. Waman a'rada an dhikri, waman a'rada an dhikri wanahshuruhu qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Kadari ya Allah ni kumpa mwanamume mke, sio kumwachisha na mke. Leo mujtama wa Kiislamu umekosa mpaka haya. Nenda kaangalia orodha za talaka wewe, angalia katika mujtama wa talaka, watu wata realize what is going on. Watu hawafikirii kitu gani kinaendelea. Watu kumsukumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maovu yote. Wewe ushawahi kwenda kwa kadhi na kesi ya mke wako au ukashuhudia kesi ya ndoa, huyu kadhi akawacha kutoa talaka, akamwambia hebu nendeni nyinyi kwa shekhe mfanywe kisomo, mumfukuze yule ambaye kwamba hamuoni, yule ambaye kwamba amemtoa baba yenu na mama yenu katika janna, maisha mazuri, maisha ya kula, maisha ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, maisha ya usafi. Ushaenda wewe? Bali tunachukua system, lete watu katika hawa, lete watu katika upande wako, hebu tusikize kesi. Wajua wewe mume huyu mke hakutaki, kwa hivyo fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsani. Huyu kadhi hajawahi kusoma mswafu mzima, asoma aya hiyo peke yake. Huyu kadhi ambaye kwamba anamjua Mungu na Mtume hajui kitu gani kinafarikisha baina mke na mume aliyokitaja Allah katika Qur'ani. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Ndio pale kagusia miraa kadari. Oh, mume wangu siku hizi ameanza uraibu wa miraa, haji nyumbani, hatuoni pesa, hashughulikii watoto, mimi nataka talaka yangu. Wewe wataka shetani aje akwambie mwache mke wako? Is very intelligent. Shetani ni mtu mwenye elimu, ni mtu alikupitia wewe mwanadamu mifupa mishipa yako yote ya damu, akajua system ya kucheza na wewe. Sasa ikiwa Allah katika Suratul Baqara ameleta wazi kitu ambacho kwamba kinawatenganisha nyinyi wanandoa, wazi wazi wazi, leo utasemaje ni kadari ya Allah? Utasemaje ni kadari ya Allah? Mungu ametujalia tuishi miaka miwili mitatu, ni kadari ya Allah, ni majaliwa hayo. Kwa hivyo tuatane, kila mtu angalie maisha yake katika masala ya ndoa. Masala ya maisha ni aya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kila mtu si maskini si tajiri, analia maisha magumu mama, lakini kadari ya Allah kukukumba wewe kakuweka peponi, si kwa maisha magumu bana. Nani alikutoa katika maisha ya raha akakuleta katika maisha magumu? Huyo mpige vita.
Huyo ndio adui yako. Jua njia ya kumpiga maisha yako yawe sawa. Allah alikuumba wewe mwanadamu akakuweka katika maisha mazuri. Ni nani aliyekutoa katika maisha mazuri akakuleta maisha ya kuhangaika, maisha ya kutafuta riziki, maisha ya kuchomeka na jua, maisha ya vita, maisha ya kuchukiana? Nani? Kwa hivyo mmemsahau, mwamtawalisha nyinyi, mwamfanya atawale. Anafanya mnagombana wewe na ndugu yako, anafanya mnagombana wewe na mke wako, anafanya mnachukia maisha. Mtafute huyu kiumbe, usolve hii issue kupitia kwake, sio kupitia mwanadamu. Umempa talaka mke wako ama mke wako ameomba talaka. Hebu tuambianeni ukweli, toka hizi talaka, talaka ikiwachwa, yani ikitumika hukumu ya Mwenyezi Mungu itumika mahali, ni faida tupu, hakuna hasara, hakuna madhara katika hukumu ya Allah. Ukiona kuna madhara, ile hukumu haikutoka kwa hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lijue hilo. Na ndiyo ustadhi akimpa nafasi pili nitakuja eleza siri ya ahkamu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah katika masala ya pombe akasema fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, akiweka pale manfaa ya pombe, ithmun kabir wa manafi'u linnas. Na ndiyo miaka iliyopita nyuma, nyote mlikuja na mapombe ndani ya msikiti, mkaoshia mili yenu, mkaoshia mikono yenu, mkaoshia misikiti, sanitizer 99% ni pombe. Siri ya ahkamu ya Allah akiharamisha kitu. Kwa hivyo ukiona kadhi ametoa talaka, ni bimaana taka hili tatizo liishe. Sort the source, tatua ile shina la kosa, usitatue kosa. Ukianza kuua vijana kwa sababu ya uwizi, uwizi utaisha. Tatua sababu na source, kwa nini watu wanakuwa waizi. Sasa leo talaka zatoka usiku na mchana, alfajiri, jioni zinatoka talaka. Imesolve issue ya kugombana katika majumba, imesolve kwa sababu hamkumsoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwozesha Zainab bintu Jahsh, akamwozesha Zaid mtoto wa mtume wa kulelewa. Zaid alikuja mara ngapi kwa mtume akamwambia mimi nataka kumwacha huyu kwa sababu madharau. Sidhani kama kuna mahali mtume alisimamia talaka, mimi sidhani katika historia, sidhani kama mtume kuna mahali alisimamia talaka itolewe, sidhani. Shahidi mkubwa ni hii ndoa ya Zaid mtoto wake. Kila kija anamwambia nini? Amsik alaika zauja, bimaana sio yule mke, mpige vita ushetani anajaribu kuwatenganisha, muonesha haiwezekani. Amsik alaika zauja, amsik alaika zauja. Hii ni ndoa hii. Yaani bimaana mimi na nyinyi, hebu tufungueni macho. Process ya maisha Mungu amepanga, hakuna maisha baada ya maisha yatakuja we mazuri, hakuna. Usitarajie hata ukapatiwa huru gani, usitarajie kabisa. Hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila karne ikizidi, mambo yanazidi kuwa magumu. Sio kuwa magumu kwa sababu ati nyinyi mmemwasi Mwenyezi Mungu, la, Allah anawafosi nyinyi muregee kwa Mwenyezi Mungu. It is a force from Allah. Yaani Allah anafosi, sio yeye anafanya maisha magumu kaneliamini mbona wasema qadar ni mkadar. La, anampatia mamlaka huyu Iblisi maluni kuikontroli maisha ya mwanadamu. Na ndiye Iblisi alivyosema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alipomuuliza malaka, kwa nini mimi alla tasjuda liman khalaqta biyadayya, kwa nini hukumsujudia kiumbe nilokuamrisha ambaye ni Adam?
Qala ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko umeniumba mimi. Yani bado ushanikosea amri yangu. Pili, na kujaribu convince ulete tauba, bado aleta ujeuri. Angalia huyu bwana vile alivyo very brave, very wise. Ibilisi ndo anacheza na sisi, na sisi tumemsahau kabisa. Leo utaenda nyumbani kwako utamwambia mke wangu, wewe una jini wewe, atakufanya nini? Na hii hasira zako ni jini amekuingia wewe. Anafanya jini gani? Wewe mimi na jini gani? Ama mwambie ndugu yako wale kudhulumu ardhi, ama anakufanyia yani haleti ule undugu, uhusiano mzuri, mwambie bana usimtajie Ibilisi, manake jina la Ibilisi lilitajwa katika Qur'ani katika conversation ya watu watatu peke yake. Conversation between ya Allah, Adam na Ibilisi, ndio jina la Ibilisi lilitajwa pale. Ya Ibilisi, ma manaka alla tasjuda liman khalaqta biyadayya, na Adam likatajwa hapo jina lake peke yake hapo katika Qur'ani. Baada yake akitajwa hutajwa kama sheitani, wala hataji tena kama jini. Hapa ndio kuna siri ya Ibilisi hapa, kwa ile maombi aliyoomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah, ij'alni minal munzirin. Baada ya kufanya hayo yote machafu, alirejea kwa Mungu akamwambia ij'alni minal munzirin. Allah akaona hiyo tu, yani minal mundharin, nikujalie wewe yale unayotaka yafaa yafanye, nikujalie wewe uwe una uwezo wa kuishi muda mrefu mpaka mwisho, nikujalie na dhuria yako uwe mnaishi mnavyotaka, mnafanya hivyo tu. Innaka la minal mundharin, hilo Allah akampatia na guarantee, innaka la minal mundharin, hilo mimi nimekupa, unataka hilo ndio nimekupa. Na hilo ndio sheitani na dhuria yake wanaleta kasumba kwa wanadamu, wanawasaulizisha wanadamu kuwa yeye ndiyo mharibifu katika mambo mabaya. Anawasaulizisha nyinyi historia yenu kwa baba yenu na Adam kwa haya mambo mabaya. Na ndiyo kila baya likitokea mtu asema ni kadari ya Allah, ni majalio ya Allah, ni kadari ya Allah kwa huyu Ibilisi, sio kwako wewe. Wewe anakuhusia usubiri kwa vitimbi vya huyu Ibilisi katika maisha yako, sio yeye amekujaribu na hayo maoni. Ni kumjalia huyu Ibilisi anayotaka yatakuwa, na ndiyo yapanga program ya kumpoteza mwanadamu, lengo lake ni aingie naye motoni. Na ndiyo mimi na wewe tukosa pesa, swala zetu za stress. Hauwezi kuswali vizuri kosa pesa wewe. Hata kiamu leo huwezi kuswali wewe ukosa pesa, mpaka uende ukafanye kazi. Lakini ukiwa na pesa utajipanga katika ibada. Ukiwa na mke utasettle katika maisha yako. Waulizeni wale Ramadhani imeingilia wamekosana wake zao, wanaona tofauti gani? Hata ibada zako zinakuwa na upungufu wakati ukosa mke. Ukiwa mgonjwa wewe unakosa hata ibada zako kuzifanya. Nitaulizeni swali hapa msikiti wa Masjid Aman kuna viti vingapi watu swali kuketi? Watakunambia hao wazee ambao wanaketi kuswali, yani hawawezi kabisa kutekeleza zile arkani za swala, hawawezi. Nenda kila msikiti, kama leo unakosa viti, baada ya miaka 10 msikiti utakuwa nini? Kanisa. Hii ndio program ya Ibilisi anaileta bana. Kumbe na umwana jointi hapa na umwana hapa na siwezi nimefanywa hivi. Nani huyu mwenye kuharibia swala wewe? Nani anataka? Kwa sababu anasali kuketi apate thawabu na anasali kusimama sawa sawa, japo swala yako ya si na sio akajeli au ukiwa ni mzee ni mzee, lakini majority ya wanaoswali katika kiti ni magonjwa. Mwana hapa jointi wala hajitambulishi, nimepimwa hakuna kitu nini na nini, hata ulishi.
Shetani ana system nyingi ya kutoa wewe katika ibada. Hana haja kutoa 100%, hata 50% akipata yeye ni sawa kwake. Wa kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ushahidi wa mwisho katika aya, Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mimi sina kadari ya shari kwa mwanadamu, aliposema ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min indik. Yeye mwenyewe Allah ana confess katika aya yake akisema kulillahumma, sema ewe Mtume, Allahumma malikal mulki, falme, kisha namiliki ufalme, tuti lmulka man tasha, ni kheri yakikupa ama sio? Watanziu lmulka tasha, ni shari hiyo. Watuizu, ni kheri hiyo. Watudhillu, mwisho biyadi lkhairi wa shari, ama biyadi lkhairi. Inna Allaha jamilu yuhibbul. Allah anaambia kwangu hakutoki shari, kwangu kwatoka kheri. Siku yoyote kwa Allah kwatoka kheri, na ndiyo akakupatia imani, yani usubiri. Ukilifikiria ndio utajua limetoka kwa shetani, akakwambia asa an tuhibbu shay'an. Hii ni tazini ya shetani. Shetani za kupambia hata swala yako, akakupambia kuona mzuri, kumbe ndio yakuharibia. Wewe wapenda kusalimu, kumbe ndio yakuharibia. Asa an tuhibbu shay'an wa asa an takrahu shay'an. Hizo shari unazosema za Mwenyezi Mungu za shetani, ukipambana nazo ndio kheri kwako wewe, lakini hazitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allah tujalie tuweze kumfahamu huyu Ibilisi na dhuria yake, hatua zao na siri zao za kuharibu maisha yetu katika ibada na katika maisha. Allah tujalie tuweze kuzielewa na kuzitatua. Ulimwengu huu ni ulimwengu na kututuliwa na shetani. Hata tukaketi mpaka umri wa mwisho hauwezi kumwona Ibilisi, bali Mungu ameweka naibu Ibilisi ambaye kwamba ni Dajjal, na ndiye ambaye kwamba tunamsubiri, na ndiyo ana create ya maisha kwa magumu ili umwamini wewe. Na ukisoma Ibilisi ndio utakuja utajua kina nani ambao kwamba wanazisafirisha, wanazitransmit khutuwati shaitani, ni mimi na wewe mwanadamu. Annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Shetani jini hana nguvu wala hana uwezo wa kupoteza wewe, ila anamtumia mwanadamu kama wewe kumpatia support ya kuharibu maisha yako, ili wewe mtukane yule mwanadamu usijue what is back, kitu gani kiko nyuma ya yule mwanadamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.